KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mambo vipi? Kama kawaida, hii hapa ni KASACO Media, unaambia kwamba ni mtaa kwa mtaa, lazima ujue kwamba masta wako wanaishi vipi, au sio? Katika pitapita zetu tumekuletea moja kati ya madada au vipi wanasumbua kwenye mitandao ya kijamii mpaka right now, ili mradi tuende kupiga mastori naye upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea mpaka sasa hivi. Atakwenda kuambia kwamba anaitwa nani, anafanya nini na mpaka right now ni kitu gani ambacho anachokilenga kwake, au sio? Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media, ili mradi kupata update zetu katika kila siku. Naitwa Leo. Niite Ushi Gang, lakini watu wanapenda sana kuniita Mr. Timberland, au sio? Watu wanazingatia sana miguu. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa?
Kama umepoa
Kama kawa? Yeah, nimepoa tu.
au sio? Okay, labda watazamaji wa KASACO Media wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Mary.
Naitwa Mary.
Yeah.
Jina la kazi yako unaitwa pia nani?
Hiyo hiyo tu Mary.
Naitwa Mary.
Naitwa Mary, ukitaka kuniita ni jina nitaka Aljena.
Kaljena.
Yeah.
Kutoka Mary mpaka kuitwa Kaljena ni kitu gani kilichohusika hapo kati?
Ndio nimetaka tu mwenyewe.
Unataka peke yako. Hivi unahisi kwa nini sometimes watu hawapendi sana kutumia majina yao nyumbani kwenye kazi zao?
Sijui.
Huwezi kujua.
Siwezi nikajua.
Okay, by the way, naona umepoa, umependeza.
Asante.
Ni kitu gani kilichohusika hapo kwenye kupendeza hapo?
Kitu kidogo sana tu.
Kidogo sana. Hivi shati ulovaa ni shilingi ngapi?
Hii hapa. Hela ndogo sana tu.
Shilingi ngapi, bei gani?
Hii hapa inachukua kwa 25,000.
25.
Yeah.
Naona ndani umetupia gauni ya Kongo.
Yeah, mimi Mkongomani bro.
Bei gani hiyo?
Hii hapa 30,000.
30. Kwa hiyo jumla kwa haraka haraka ni kama shilingi ngapi umevaa hapo? 50,000 na ngapi?
55,000.
55. Au zero? Hivi wewe ni fashionista au ni mtu gani wa design gani? Sometimes unajua kuna baadhi ya wale watu ambao labda wanapenda sana kupendeza, lakini inaonekana labda wewe hujavaa sana vitu vya gharama, japokuwa vina bei lakini sio vitu vya gharama. Wewe unahisi ni kwa nini?
Nataka mwenyewe.
Kama mwenyewe. Okay, tukizungumzia jina lako ambalo umelitaja Mary, au sio? Mary mpaka nao umekuwa ni moja kati ya mavideo vixen ambao umekuja kwa kishindo sana na unazidi kusumbua katika ngoma ambayo umefanya na Janja Nestor kwa jina la Piskali. Ulifanya vizuri. Hivi walichukua muda gani kukushawishi ili mradi ufanye nao kazi?
Muda mfupi tu, kwa kama wiki 4 hapo, yani tuseme mwezi tu.
Mwezi mmoja.
Hiyo
Kwa hiyo walikulipa shilingi ngapi ili mradi kufanya nao kazi, vitu kama hivyo?
hapo siri yangu bro.
Ni siri yako.
Nakwambia ni siri yangu mimi peke yangu.
Baadhi ya wale watu labda wangetamani wanajua kwamba nikitaka kufanya kazi na Mary natakiwa niandae kama shilingi ngapi hivi?
Waandae tu, lakini hela kubwa.
Kubwa.
Yeah.
Kama shilingi ngapi hivi?
Watajua wenyewe tu, lakini mimi siwezi nikasema bei yangu.
Kwa sababu yako ni siri yako. Kwa for the first ile pale ndo nyimbo yako kwanza kuwa video vixen au ushawahi kufanya video vixen kabla hujafanya Piskali?
Ndio nyimbo yangu ya kwanza.
Nyimbo yako ya kwanza. Wewe ulijisikiaje baadhi ya kuona kwamba umefanya ndo ngoma yako ya kwanza alafu mwisho wa siku nini watu wakawa wameielewa na wakawa wamepokea kwa kishindo sana?
Sijui niseme nini.
Kwa una cha kuongea.
Sina cha kuongea.
Furaha tu furaha.
Ni furaha tu, amani. Sasa hivi napiga challenge ya. So unaona mwenyewe.
Kwa sababu unafanya challenge.
Nafanya challenge, yani unanipa nyimbo yako na kutolea challenge, hela tu.
Kwa unazingatia maokoto alafu unaleta nyimbo kitu kama na hicho unamfanyia mtu challenge.
Yeah.
Ndio business ambayo unayo mpaka sasa hivi.
Ndo nayo kabisa.
Hivi kufanya challenge, mtu akitaka labda umfanyie challenge, aandae shilingi ngapi au kulipa shilingi ngapi?
Kufuatana na maongezi yetu, sio yani kufuatana na sijui niseme nini. Yani ni hivyo tu, ya andae tu, afu ananiita chemba tunaongea peke yetu, sio na nazungumza hivi, hapana. Mpaka tukutane tuongee fresh.
Kwenye ngoma Piskali ilikuwa ni ngoma yako ya kwanza wewe kuwa video vixen. Hamna labda ugumu uliouona nini kaa kwenye kamera kuwa kama video vixen ni vitu kama na vile, haijakupa ugumu?
Gumu sana bro. Gumu sana hata kama wewe mwanzo mgumu sana bro.
Hivi ni kitu gani ambacho ulichohisi labda kilikuwa ni kigumu sana kwenye video ya Piskali ambacho ulirudia mara tatu mara tatu vitu kama hivyo, naambia tena rudia rudia kitu kama hicho?
Vitu vingi tu. Vitu vingi.
Katika hivyo vingi kile ambacho unachokikumbuka.
Vitu vingi sijazoea.
Kuna ile take ambayo mlikuwa mmevaa vitenge alafu mpo shambani, au sio? Baadaye ulikuwa umevaa kiasili asili vitu kama na vile.
Alafu sio pigo zako kwa watu wanaokujua, sio vitu vyako, vitu kama na vile. Hivi labda mavazi yale kama jinsi ulivyovaa haijakupa shida kweli labda?
Yalinipa shida sana. Sijui kile nilikuwa najifunga kichwani. Yaani kilinipa shida. Yaani vyote vilinipa shida. Kuvaa vile, yani sijazoea bro.
Tukiachana na video vixen na tukiachana na challenge ambazo sasa hivi ambazo unazifanya, mtu analeta pesa nini vitu kama na hivyo, alafu baada hapo unamfanyia challenge. Wewe ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya mpaka sasa hivi?
Sina kazi yoyote ile tu.
Tuna kazi hiyo.
Na kazi tuseme nasuka, najua kusuka.
Hivi labda akijitokeza mtu sometimes atamani labda kufanya kazi na wewe ya video vixen, upo tayari tena?
Sijui. Ni vigumu sana.
Ngumu sana. Ukipewa nafasi labda kufanya kazi na wasanii wa hapa nyumbani kwetu, Nyagoman pamoja na Dick Real, wewe utafanya kazi na nani?
Sijui. Maamuzi yangu peke yangu na ni siri yangu bro. Siwezi nikatangaza kwa watu. Ni siri yangu tu.
Huwezi kutangaza kwa watu kuambia kwamba naweza ngatamani nifanye kazi na mtu fulani.
Ndio hivyo, ni siri yangu.
Kuna baadhi ya zile faida ambazo sometimes labda uliziona ulivyoingia kwenye game ya muziki kitu kama na hicho. Wewe ni faida zipi ambazo ulihisi kwamba labda hapa nimeua au faida hizi hapa nikiendelea nitakuwa naupiga mwingi?
Kuna faida mziki, kuna faida sana.
Kama zipi?
Kuna faida tu.
Faida. Huwezi kuzungumza chochote, labda watazamaji wa Kasaco Media wajue kwamba Mary nini akaupiga mwingi vitu kama na hivyo.
Sijui niseme nini. Yaani kuna faida kwenye mziki. Ukiweke, yani ukijia, yani bidii yako, utapata hela.
Okay, by the way, labda kuna baadhi ya zile changamoto ambazo unazokutana nazo familia nini kitu kama na hicho, video vixen baada ya kuanza kufanya labda hawajakusumbua.
Wananisumbua sana mpaka sasa hivi wananisumbua.
Hivi ni kitu gani ambacho labda for the first time mara ya kwanza mama alianza kuambia baada ya kuona kwamba kwenye video Piskali unafanya video vixen?
Babangu alisema sana. Alisema sana. Mzee alisema sana. Lakini ni hivyo tu, tuseme kipaji tu ndio kinakuaga hivyo.
Okay, mpaka sasa hivi watu wategemee kuona kitu gani kutoka kwako Mary?
Tegemee tu vitu vikubwa, vitu vingi sana. Bado tunaandaa vitu vingi tu, wategemee vitu vingi.
Okay, kuna hii ya mwisho, hii nyingine hii hapa. Watu walidai na kusema kwamba labda kuna mahusiano yote yanaendelea baadhi ya kuwepo pamoja na Nestor na kweli ndani yake.
Siwezi nikasema. Inawezekana ni kweli au sio kweli. Inawezekana ni kweli au sio kweli.
Hebu tufanye inawezekana sio kweli kwa nini? Au ikawezekana kuwa kweli kwa nini?
Hivyo hivyo tu. Ni siri yetu sio wawili.
Siri yenu nyinyi wawili.
Ikitokea tuna
Ikitokea mna bang na au vipi?
ndio hivyo.
Okay, kwa labda kwa wale wasiokujua, Mary wewe ni mtu wa design gani?
Mimi ni mtu wa kawaida tu bro. Sina mambo mengi, sina kushoto kulia, sijui na hela, sijui nini, sijui mambo. Jamani. Mimi sipo hivyo.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao labda unabadilisha style yako katika maudhui ambayo unayopost kwenye mitandao ya kijamii. Majuzi kati kuna baadhi ya clip ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kujifanya ukiwa tomboy au sio? Hii imekaaje? Labda ikupi shida nini kwa washikaji nini wanakufukuzia?
Sijui niseme nini. Ndio hivyo tu, yani kazi ndio hivyo.
Hivi sometimes kabla hujafanya kitu chako chochote au maudhui yako yoyote yale, hivi ni kitu gani ambacho labda unazingatia kabla hujafanya chochote?
Yani nakaa kwanza natulia, nasema nifanye nini ili watu wapende. Nifanye nini? Ndio hivyo.
Kitu kama na hicho.
Nafikiria sana kufanya kitu, nafikiria sana.
Hivi labda ishaye kujitokeza mtu yeyote akatamani labda kusupport katika hicho ambacho unachokifanya?
Wapo.
Wapo. Sasa hivi tuseme kwamba Mary sasa hivi kuna support ambayo inaishi ndani yako.
Yeah.
Au sio?
Au tuseme mimi ndo support.
Au ndio support.
Au tuseme support ndani yako.
Okay, by the way tumalizie na hii nyingine hii hapa. Sawa. Labda Mary mtu akitamani labda uwe video vixen kitu kama na hicho, labda ufanye kazi na yeye, ni kitu gani ambacho au masharti yako kabla umwambie kabla ya yote?
Masharti ni mengi sana, ni mengi.
Kama unaambia machache.
Ni mengi tu, lakini ni kazi. Ya, ni kazi akitaka ndio hivyo nitafute.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni moja kati ya ma video vixen ambao wamekuja kwa kishindo kikubwa sana mpaka right now. Amepita kwenye ngoma ya Janja Nestor Piskali, lakini baada ya hapo Janja Nestor Piskali imeamua kutrend au imetrend kwenye mitandao ya kijamii mpaka right now ameamua kujitwalia umaarufu wake kwa ajili ya kufanya maudhui tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii na watu wanazidi kumkubali kutokana na kile ambacho anachokifanya. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco Media mpaka sasa.
Asante sana kwa kunifuatilia mashabiki zangu, nawashukuru sana na mzidi. Yeah.
Okay, kama jinsi nilivyokuambia, fuatilie, ila pia ifuatilie Kasaco Media ili mradi upate update zetu katika kila siku inaitwa leo. Behind the camera ipo mwanangu Omi Title Kikofia ambaye katika kila siku inaitwa leo anazidi kunifanya anazidi kushine ndani ya Kasaco Media. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwa channel yetu ya Kasaco Media ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Kwenye mic ni Ushi, watu wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au sio? Watu wanazingatia sana miguu. Usikose kusubscribe, like pamoja na comment. Goodbye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.